Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Habari ya ripoti za hivi punde zinazoenea mitandaoni, habari mbaya kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya CCM. Maandamano makubwa yafanywa jijini yaongozwa na rais wa chama cha wanasheria. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Chama cha Wanasheria Tanganyika kinachojulikana zaidi kwa jina la TLS kimetangaza hatua ya kijasiri na isiyo na kifani katika kukabiliana na kile inachoeleza kuwa ni kitendo cha unyanyasaji na udhalilishaji dhidi ya mmoja wa wanachama wake ama mmoja wa mawakili kutoka chama chake. Katika azimio kali lililotolewa na baraza la uongozi la TLS, jumuiya hiyo ilitangaza kuwa itaandaa maandamano makubwa ya amani nchi nzima kama ishara ya kulaani kitendo cha wakili Mahinyila kushambuliwa na askari polisi nje ya mahakama. Tukio hilo limeripotiwa kutokea Septemba tarehe 15 mwaka huu ndani ya eneo la Mahakama Kuu, ofisi ya masjala ndogo ya Dar es Salaam. Uamuzi huo unaashiria mabadiliko katika uhusiano kati ya vyombo vya sheria vya nchi na udugu wa kisheria, kwani ni nadra TLS kuchukua hatua kama hizo za uratibu katika kiwango cha kitaifa. Kwa kuhamasisha wanasheria katika kila mkoa kushiriki katika maandamano hayo ya amani nchini, jamii inatoa ujumbe wa wazi kwamba utu wa taaluma ya sheria lazima uheshimiwe na kwamba shambulio lolote dhidi ya wakili wakati akitekeleza majukumu yake ya kitaaluma ni sawa na kushambulia utawala wa sheria yenyewe. Katika taarifa rasmi ya Septemba tarehe 18 mwaka huu iliyosainiwa na rais wa TLS Boniface Mwabukusi, jumuiya hiyo ilithibitisha kuwa maandamano hayo yatahusisha mawakili kutoka maeneo yote nchini. Taarifa hiyo pia ilieleza kuwa maandamano hayo yataambatana na tamko maalum litakalosomwa na viongozi wa mkoa wa ofisi za TLS katika kila eneo. Mawasiliano hayo kutoka TLS yanasema TLS kupitia baraza la uongozi itapanga na kutangaza siku rasmi ya maandamano makali ya amani nchi nzima ya mawakili, ikiwa ni ishara ya kulaani tukio lililomkumba wakili Mahinyila pamoja na mawakili wengine ambao kwa nyakati tofauti wamekumbana na udhalilishaji kutoka kwa askari polisi, unyanyasaji pia au kudhalilishwa wakati wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya nchi na katiba ya nchi yetu. Ujumbe huu unasisitiza uzito wa swala hili na kupanua wigo zaidi ya tukio moja ili kujumuisha historia pana ya changamoto ambazo wanasheria nchini Tanzania wameripotiwa kukumbana nazo wakati wa kuingiliana na vyombo vya sheria. Maandamano haya yameandaliwa sio tu kama majibu kwa tukio moja, lakini kama hitaji la heshima ya kimfumo kwa wataalamu wa sheria kote. Hata hivyo, taarifa ya TLS iliendelea kusisitiza kuwa maandamano yatakayofanyika yatalenga kulinda haki, utu na heshima ya kila mwanasheria nchini. Ilisisitiza kanuni kwamba shambulio dhidi ya wakili mmoja ni shambulio kwa taaluma nzima ya sheria na kwa ugani kwa mfumo wa haki yenyewe. Andiko hilo linasomeka hivi, nikinukuu: maandamano hayo yatalenga kulinda haki, utu na heshima ya kila mwanasheria na kuweka wazi kwamba shambulio dhidi ya wakili mmoja ni shambulio kwa taaluma nzima ya mawakili au ya sheria na ustawi wa haki katika nchi yetu. Ujumbe huu unasikika sana katika jamii ambapo taaluma ya sheria ina jukumu muhimu katika kudumisha utaratibu wa kikatiba, kutetea haki za mtu binafsi na kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote. Kwa kutumia lugha inayohusisha shambulio la Mahinyila na udhabiti wa haki nchini Tanzania, TLS imejaribu kuinua suala hilo kutoka tukio la pekee hadi suala la umuhimu wa kitaifa. Mbali na maandamano yaliyopangwa, TLS imetangaza hatua za haraka na za moja kwa moja ambazo zitaathiri utendaji wa kila siku wa mfumo wa haki. Jumuiya hiyo imewaagiza wanachama wake kusitisha ushiriki wa kesi za msaada wa kisheria zinazojulikana rasmi kwa jina la kesi za vikao vya uhalifu pamoja na mashauri mengine yanayohusu mahakama na sheria, mahakama na serikali. Usitishaji huu utaendelea hadi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya maafisa wote wa polisi waliohusika na shambulio hilo kwa wakili huyo. Taarifa hiyo inatangaza nikinukuu, mawakili hawatapokea kesi yoyote ya msaada wa kisheria kutoka mahakamani, kesi za kikao cha jinai, hadi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wote waliohusika katika shambulio hilo la aibu, na hadi tupewe taarifa za hatua zilizochukuliwa na taarifa rasmi ya kusimamishwa kwa kesi hizo itawasilishwa.
Mara moja mahakamani na serikalini. Mtazamaji, hatua kama hiyo ingawa inalengwa ni muhimu sana. Kesi za vikao vya jinai kwa kawaida huhusisha mashtaka makubwa na kukataa kwa mawakili kushiriki kunaweza kusababisha usumbufu wa haraka wa mchakato wa mahakama. Kwa hivyo ni maandamano na mbinu ya shinikizo iliyoundwa ili kuhakikisha uwajibikaji na ishara kwa mamlaka kwamba udugu wa kisheria hautasimama kimya wakati mmoja wa wanachama wake anashambuliwa. Uamuzi huu wa TLS unabeba athari zinazoenea zaidi ya jumuiya ya kisheria yenyewe. Kusimamishwa kwa huduma za usaidizi wa kisheria kunaweza kuathiri mamia ya washtakiwa ambao wanategemea mawakili walioteuliwa kuwawakilisha katika kesi za jinai mahakamani. Ingawa jamii imeweka hili kama msimamo muhimu ili kulinda uadilifu wa muda mrefu wa taaluma, matokeo ya haraka kwa mfumo wa haki yanaweza kuwa makubwa. Wakati huo huo, uamuzi wa kuandaa maandamano ya nchi nzima unaiweka TLS katika makabiliano ya moja kwa moja na vyombo vya usalama vya serikali. Maswali sasa yanaibuka kuhusu jinsi serikali na polisi watakavyojibu mawakili wanaoingia barabarani katika maandamano hayo yaliyopangwa hivi karibuni, na kama maandamano haya yatabaki ya amani kama yalivyokusudiwa kwa TLS. Hata hivyo, dau liko wazi. Kwa kuchagua njia hii, jamii inajiweka kama mlezi wa taaluma ya sheria na mtetezi wa haki za kikatiba kwa maana pana. Maandamano hayo yatakapofanyika yataashiria wakati ambao haujawahi kushuhudiwa nchini. Mawakili wamevalia mavazi na umoja wakiandamana kwa maandamano ya amani kote nchini. Kwa watazamaji wengi itakuwa mtihani sio tu wa uvumilivu wa serikali kwa wapinzani, lakini pia kwa uimara wa taasisi za kidemokrasia za Tanzania. Hatimaye matokeo yatategemea jinsi hatua za haraka na za kuaminika zitachukuliwa dhidi ya maafisa na serikali, maafisa ambao wanatuhumiwa kwa shambulio hilo. Haki ikionekana kutendeka inaweza kurejesha imani na kupunguza mivutano, ikiwa sivyo makabiliano kati ya udugu wa kisheria na mamlaka ya serikali yanaweza kuongezeka. Katika moyo wake, suala ni juu ya utu, haki na uwajibikaji, maadili ambayo yapo katika msingi wa utawala wa sheria. Wakati TLS ikiendelea na mipango yake, taifa litakuwa likifuatilia kwa makini, likifahamu kuwa sasa anavyotendewa wakili mmoja imekuwa ni kesi ya uadilifu wa haki nchini Tanzania. Katika kesi za usaidizi wa kisheria na jinai, unaibua wasiwasi kuhusu upatikanaji wa haki kwa washtakiwa walio katika mazingira magumu ambao hawawezi kumudu mawakili wa kibinafsi. Mvutano huu unaakisi uwiano mgumu kati ya kusimama kidete kutetea haki za kitaaluma na kuhakikisha kwamba raia wa kawaida hawapatikani kwa bahati mbaya katikati ya mzozo kati ya wanasheria na serikali. Bado ishara ya uamuzi ni nguvu, inatuma ujumbe kwamba taaluma ya kisheria haitakaa kimya wakati wanachama wake wanaweza kushambuliwa na polisi. Kwa kutunga shambulio hilo kwa wakili Mahinyila kuwa ni shambulizi dhidi ya haki yenyewe, TLS inalikumbusha taifa kuwa afya ya demokrasia haipimwi tu kwa kuwepo kwa sheria, bali na ulinzi wa wale waliopewa dhamana ya kuzilinda, bali kwa ulinzi wa wale waliopewa dhamana ya kuzilinda. Mtazamaji, nijuze maoni yako au mtazamo wako upande wa comment. Vile vile bonyeza alama ya like kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazo trend na kujiri sasa hivi katika mitandao ya kijamii.